Moja kati ya kitu ambacho pia tuliweza kumtafuta kwa mara ya kwanza kabisa ni kuhusiana na mjengo wa Diamondplatnumz, akatoa ufafanuzi kwa sababu kulikuwa kuna mambo ambayo hayaeleweki, lakini this time tumekutana naye tena tuzungumze naye kuhusiana na mjengo wa Harmonize ambao inaonekana amehama. So kuna story ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Harmonize ameshindwa kulipa kodi na vitu kama hivyo, tukasema hapana, tumtafute. Lakini kingine tunaweza tukagusia kuhusiana na dola 5,000 ambazo Juma Lokole alituambia kwamba Zuchu analipa kwenye ule mjengo. So kwa sababu huyu ni dalali kiongozi na anafahamu thamani na gharama ambazo mara nyingi huwa wanalipa mastaa kwenye nyumba ambazo wanakuwa wamepanga. Tutapiga naye story hapa. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is Jay.
Katika siku alizojichanganya Juma Lokole kajichanganya. Wewe Juma Lokole wewe nani alikwambia analipa 5,000? Wewe rafiki yangu unakopa 5,000 hivi unajua ni milioni ngapi? 10, 12, 12 na mwenzake. Sasa hebu sikia nikwambie pale mimi ingawa sijawahi kumpangisha Zuchu pale, ila mimi naweka tu makadirio yangu pale Zuchu baba mbili mbili hivi. 2 1 na ila kuniambia dola 5,000. Ah.
Na kalipa mwaka mzima.
Mimi sijampangisha bana, hebu acha mimi nimeka
Kasema Juma Lokole kalipa mwaka mzima dola 5,000 kwa mwezi, dola 5,000 na kalipa mwaka mzima.
nyo hata mondi ile alipi hiyo.
Si dalali kiongozi, mambo.
Safi, mambo vipi?
Jina lako yani ulilitoa wapi bwana ukajikuta tunajiita dalali kiongozi?
Hiyo ni idea kama ulivyoweka hii Bongo Touch, yani ni idea ambayo imekuja, mtu unaweka unaenda mjini, kitu kama hicho.
Safi sana. Umekuwa maarufu sana. Target yako hasa wakati unaanza kuwa dalali ilikuwa ni kufanya kazi tu na watu ambao wa level fulani?
Hapana, unajua kuna vitu ambavyo watu wanashindwa kuelewa. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote, lakini unajua kwa mtu akija kiakisi, yani kiongozi, yani anaona kama jina kubwa, yani linaweza likampa hofu kwamba sasa nikimcheki mimi labda nataka kitu fulani, labda bajeti yangu ndogo. Lakini mimi niseme tulianzia chini tunaenda mpaka juu. Kwa hiyo mtu yoyote anaruhusiwa kunicheki, tunaweza kama anahitaji chochote kuhusiana na mambo ya udalali anaweza akanicheki, kitu kama hicho mzee baba.
Na ni dalali wa nyumba tu au kuna vitu vingine ambavyo unaendelea kufanya?
Nikizungumzia ni nyumba, kuna mambo ya viwanja, vitu kama hivyo. Yaani tunadili tu na vitu viwili: nyumba, kuuza, kununua, kupanga na viwanja.
Kwa mara ya kwanza dalali kiongozi anafanya kazi na mastaa. Star gani mkubwa ambaye kwa mara ya kwanza ulifanya naye kazi? Yani kwamba ile amekucheki ukamtafutia nyumba akapata, afu mambo yakawa fresh.
Mastaa ni wengi. Labda tu natafuta chokochoko hapo niweze kumuongea. Wewe unajua mtu fulani, ndio maana unanitafuta ili niweze kuongea. Mimi hapo siongee. Mimi naweza kusema tu mastaa wote ni sawa na mastaa wote nimewatafutia nyumba, na pia vile vile kuna ambao sio mastaa nao wanalipa mizigo mirefu tu. Kwa hiyo kwa sababu wale ni ma celebrity ndio maana unakuta kitu kama hicho.
Yani point yangu ilikuwa ni kwamba najua tutaenda tu hapo tutafika, ila nataka kufahamu, kwa mfano mimi ukiniuliza interview yako ya kwanza ulifanya na nani msanii mkubwa, nitakwambia labda Diamond, umeelewa? Harmonize, unaelewa kwamba siku ya kwanza nilifanya na Diamondplatnumz, siku ya pili nikaja nikafanya na Harmonize. Kwa hiyo ni kama hivyo, ni kwamba mteja wako wa kwanza ambaye alikuwa kwenye industry ya labda ni muziki au maigizo, ambaye ni star, alikuwa ni yupi?
Kusema ukweli mimi mastaa siwezi kuona kumbukumbu kwa sababu ni wengi. Yaani mimi nikishakutajia ni wengi, wewe elewa tu ni wengi. Labda uje kwenye pointi ambayo wewe mwenyewe umeona leo iongee yaishe. Sasa wewe ndugu yangu ukizunguka, ukipenya mbuyu, ukidansi,
Okay, sawa. Labda kuna changamoto ambazo zote unakutana nazo pale ambapo unafanya kazi na mastaa.
Changamoto hamna. Wapo serious na wapo vizuri kimaslahi.
Sawa. Tubaki sasa kwenye story yetu ambayo kidogo imekuwa trend sana kwenye mitandao wa Instagram na watu wengi wanatamani kufahamu ukweli kuhusiana na ile jambo. Harmonize pale amehama na wewe ndio inaonekana ulikuwa dalali, ulimtafutia ile nyumba, si ndio?
Yeah.
Watu wanadai kwamba design kama ameshindwa kulipa kodi na vitu kama hivyo, kafukuzwa kwa sababu na hizi tena story za yeye kuachana na Kajala na vitu kama hivyo, kafukuzwa tena kwa Kajala na nini.
Kakimbia.
Watu wakawa wanapigia mstari kwamba jamaa kama vile kafulia. Tuambie kidogo, tupe details kuhusiana na hii kitu.
Au kwa sababu ya yule mzungu wake labda akachoka. Watu wanajua kafulia. Yaani yule jamaa labda nikutolee tu password. Hamo sio kwamba ameshindwa kulipa kodi. Hamo bwana pale mwenye nyumba mwenyewe alikuwa anamng'ang'ania kila siku, bwana usihame hivi na hivi, lakini yule jamaa kama nilivyosema amekaa zaidi ya miaka 3, mtu unaamua kubadilisha leo kesho, unatuliaje sehemu moja? Unatakiwa unahangaika hangaika huko na huku.
Unaenda huku unaweza ukabadilisha location, labda nataka niishi maeneo ya Mbezi Beach karibia na Shoppers, unatulia kule, labda nataka maeneo ya Rainbow unatulia. Sasa yupo Masana juu kule, tukaona hebu ndugu yangu sasa tutafute kitu kikali, swimming pool ndani, garden la kutosha.
Na wewe ndio umemtafutia nyumba nyingine.
Nyumba nyingine kwa sasa hivi bado. Bado baba tunasaka, tunataka nyumba yenye swimming pool ambayo ina garden la kutosha. Sasa hivi nyumba kidogo zimekuwepo dili, watu nao wameng'ang'ania ruba.
Tunasema ipo kwa Kajala, sio?
Nani?
Harmonize.
Mimi huko sipo. Wewe sasa ndugu yangu natafuta choko choko. Huko wewe mimi nimekwambia kwa Kajala saa ngapi? Mimi nimetamka.
Sababu umesema bado unamtafutia nyumba
Ndio nimekwambia bado tunatafuta nyumba yenye swimming garden la kutosha.
ila pale Kahama.
Pale kama.
Na kama dalali wake haufahamu anaishi wapi.
Sasa hivi ndo tumetoa password. Sasa hivi hatuwezi kutoa password. Utatoaje password ndugu yangu? Utaonekana shushushu.
Okay. Utakosa michongo.
Utakosa michongo, misawasiku utaonekana huyu dalali naye ana kierere huyu.
Okay. Labda kwa watu ambao wanasema kwamba kwa sababu Harmonize Kahama pale baada ya kuwa ameachana na Sara na vitu kama hivyo, uwatoe hofu sasa mashabiki ambao wanamfuatilia. Sio kwamba Sara alikuwa tegemezi pale kwa wewe ambaye tayari umefanya naye kazi na bado unaendelea kufanya naye kazi.
Mimi pale na voice mtu ameamua kubadilisha upepo. Kwa hiyo kama mtu ameshaamua kubadilisha upepo pale unawezekana ndo kama vitu kama hivyo. Sasa pale utamweka Kajala pale pale alikuwepo Sara, amchanganye changanye mule mule na kuwepo sio issue. Kaona mchomoe kule, labda watafute mjengo mwingine, vitu kama hivyo.
Okay. Sawa. Oh, kazi yako hii kwa upande wako wewe mpaka sasa hizi una miaka mingapi?
Nani? Umri wangu au?
Wewe kama hapana, yani kwenye tasnia ya udalali.
Mimi sikumbuki. Baba hata mimi ukiniuliza siku mimi nimejikuta kuta tu yani, unajua umo yani unajikuta kwenye net, kwenye nini wanasema kwenye mzunguko nao unajikuta umo umo. Kwani wewe nani touch unaweza ukashangaa unaenda nayo unaenda nayo unaenda nayo unaenda nayo ujui yani upo tu upo tu.
Okay, sawa, nakubali. Issue ambayo mimi sikuipatia ufafanuzi sana kutoka kwako ni kuhusiana na ile nyumba ambayo ilikuwa inaongelewa sana ya Diamond Platnumz. Watu wengi sana walizungumza.
Sasa ndugu yangu na wewe tulia hizo hiyo nyumba unachomeka chomeka hiyo hiyo mbona mnapendaga kuchomeka chomeka hizo?
Hapana.
Tulia kwanza, hebu sikia. Hebu ongelea pointi nyingine. Mimi mambo ya Mondi sijui Bigi nani hebu tumwache. Manake sasa utaonekana shushushu. Manake sasa kila siku unamuongea, kila siku unamuongea.
Na umemuongea sana.
Unatafuta nini?
Okay, sawa. Kwa sasa hivi kwa watu ambao wanatamani kuingia kwenye hii kazi ya udalali, kwa upande wako wewe, kwa sababu tayari upo humu ndani,
Waje. Waje. Waje babu. Hizi riziki kama riziki zipo zipo. Mimi siwezi kumbania mtu bwana. Kama mtu anakuwepo na idea, anakuwa mbunifu. Maana kitu bwana ni ubunifu. Sio nakuja kwa ajili ya tamaa ili nipate kitu fulani niwe hivi na hivi hivi na hivi, hapana. Kitu kinachokuja kwa neema ndio hicho unachokitegemea wewe. Kwa hiyo ukisema leo hii kwamba eti naingia kule kwa ajili ya kunufaika, njoo kwanza upige msoto, uhangaike hivi na hivi uonekane, utapata riziki.
tofauti na kutumia peji yako ya peji zako za Instagram kwa sababu unazo mbili, njia gani zingine ambazo watu wanakupata, yani watu wanakutafuta?
Hapana, mimi ni Insta. Wengi sana, yani nikiangaliaga wengi sana, mimi nimejulikana kupitia Insta mzee. Na ndio maana hata wewe sasa hivi unaweza ukaitupia hii issue Insta. Uwezi ukaenda ukaitupia wapi, itaanza kwanza Insta ndio itaenda huko kwenye YouTube, kitu kama hicho.
Sawa, labda kwa sababu dalali umekuwa ni dili pia na saizi madalali ni wengi.
Si ndio maana hata kina Juma Lokole wanaongelea ongelea.
Okay. Sawa. Mimi nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu hiki ni kitu ambacho pia kimezungumzwa kwenye mitandao. Juma Lokole kazungumza bana, akasema moja kati ya nyumba ambayo Zuchu ameonekana analipa $5,000. Kwa wewe, kwa experience yako, hapana, kidogo tuambie kwa experience yako, mjengo kama ule
Tena Zuchu kajichanganya. Katika siku alizojichanganya Juma Lokole kajichanganya. Wewe Juma Lokole wewe nani alikwambia analipa 5,000? Wewe rafiki yangu unakopa 5,000 hivi unajua ni milioni ngapi? 10, 12, 12 na mwenzake. Sasa hebu sikia nikwambie pale mimi ingawa mimi sijawahi kumpangisha Zuchu pale, ila mimi naweka tu makadirio yangu pale Zuchu baba mbili mbili hivi. 2 1 na ila kuniambia dola 5,000.
na kalipa mwaka mzima.
Mimi sijampangisha bana, hebu acha mimi nimeka
Kasema Juma Lokole kalipa mwaka mzima $5,000 kwa mwezi $5,000 na kalipa mwaka mzima.
dola 5,000. Nyo hata Mondi ile alipi hiyo. Mondi mwenyewe kule hawezi kulipa huo mzigo. Wewe, jamani. Acha bwana, wewe si wewe unaiongelea dola 5,000 hivi unajua ni mshahara watu wangapi?
Ya watu, sio wa watu, ya watu.
Ya watu yani na watu.
Okay, sawa. Dalali kiongozi, nataka nifahamu.
Ndugu yangu maswali sio mengi. Maana sasa ndugu yangu naona
Sawa. Sawa, nataka kufahamu Nyumba ambazo zinakuwa zina gharama kubwa ambazo unakuta mteja amekuletea amekwambia hii nyumba nataka nipangishe, lakini gharama yake inakuwa ni kubwa. Kuna stage ambayo inafikia wewe unampunguza mwenye nyumba, unamwambia bwana, kwa hii gharama hatuwezi kupangisha.
Negotiate. Yani kuongea mezani. Vitu kama hivyo vinakuwepo.
Yaani wewe unaweza ukampunguza mwenye nyumba.
Kwani ni bei rasmi? Mnapunguza au unampa namba wanapunguziana, mtu akielewa anakaa nyumba. Ndugu yangu maswali yako mimi naona leo amenitosha. Wewe unanipiga piga maswali sana. Ndugu yangu mimi leo naomba kamera bwana. Mimi kamera imezimwa, sitaki tena maswali.